Yo, what's poppin' A-Town, Kilimanjaro, Manyara, Dar es Salaam, popote pale ambapo pia unaitazama DJ Hazuu Online TV. Mimi naitwa Hamisi Abtwai Hazu na leo niko na Abdullah Aziz Abubakar Chende Janjaro. Sasa hivi ana jina jipya mjini, kama ulikuwa hujajua basi inabidi usanuke kwamba anaitwa Baba Mtu sasa hivi. Janja, mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Kama kawa.
Mungu mwema sana.
Karibu nyumbani tena A-Town.
Asante sana, hali ya hewa nzuri, na enjoy mandhari, na enjoy kila kitu.
Watu wengi ambao wanakufuatilia wamejuaga hapa katikati safari za Arusha zimekuwa nyingi sana mpaka watu wakaanza kusema Janja sasa hivi ukimhitaji kwenye show hatokei da, anatokea Arusha. Watu wa Dar es Salaam pia ukihitaji kwenye event sometimes inabidi watume tiketi za ndege kutoka Arusha kwenda Dar. Kumbe siri ilikuwa ni
Arusha ni nyumbani, familia unajua, alafu huu umekuwa mwaka mzuri kama unavyoona November to remember. Kwa hiyo inawezekana.
ujauzito ulikuweka sana Arusha, ujauzito wa shemeji.
Yes, of course. Unajua pia hamna kitu kizuri kama kutengeneza chemistry na mtoto wako toka akiwa tumboni. Yeah.
So exclusive kabisa, kama ulikuwa hujajua, nataka nikusanue kwamba Dogo Janja amepata mtoto sasa hivi na anaitwa baba fulani. Kwanza hiyo feelings nataka kusikia kutoka kwako, the experience.
I've never had this feeling before bro. Noma sana. Yani naweza kusema amebadilisha maisha yangu kwa siku chache sana. Yeah.
Nice stuff.
Amebadilisha kwa kiasi kikubwa mno mno mno. Yani nimejikuta nautoa muda mwingi sana kwake. Pia nimejikuta na focus na kazi. Nimejikuta na yani ndiyo ndo kitu ambacho kinaninyima usingizi sasa hivi. Yeah.
Kitu poa sana. Hem, tuzungumze mara ya kwanza ambapo umesanda kama mama la mama ni mjamzito. Ilikuwaje? Au yeye ndo alikuambia au nini ambacho kilitokea mkagundua kwamba tuna expect mtoto?
Ni Mbasi waligoma tu kuzache. Walivogoma kuzache Mbasi,
Yaani Simba waligoma kucheza, Mbasi waligoma kuzache au vipi? Kwa hiyo kama ulikuwa hujasanda hapo inabidi uelewe. Simba waligoma kucheza. Ehe.
Tuliona timu haiko uwanjani, ikabidi tucheki. Ya, basi ilikuwa jambo la heri alhamdulillah. Tukaangalia na tulifurahi sana, nilifurahi sana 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 kwa sababu na ilikuwa ni tamanio langu pia. So ameweza kunitimizia hii ndoto. Asante sana Ben. Binti yule pale abarikiwe.
Mungu ambariki sana binti yule.
Ndio.
Ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuambiwa na ujauzito kwenye mahusiano yako yote ambayo yalipita?
So mara ya kwanza.
Lakini kwa shemeji mara ya kwanza.
Yes, kwa shemeji mara ya kwanza, lakini ambayo nimewahi kupita imewahi kutokea lakini haijawahi kutoboa.
Ila huko kwingine okay.
Lakini hapa alhamdulillah sometimes ni Mungu pia. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni ya kipindi gani hicho unakumbuka?
Mimi nimesahau. Mimi nimesahau lakini ishai happen.
Okay.
Of course mimi ni rijali pia. Kwa hiyo zime yani hizi yani, lakini ndio hivyo haziko kamilika.
Huyo mpenzi au huyo mchumba au huyo mtu wa kipindi hicho ambaye alikuambia kwamba Mbasi Simba wameamua kugoma kucheza, alikuwa ni yule mmoja kati ya watu ambao walishawahi kuwa official kabisa au ilikuwa ni zingine tu za chochochocho?
No, mimi mtu ambaye kabisa nilikuwa na dhamira ya kuwa naye na mtoto ni huyu hapa, kwa sababu ndio maana umeona nimeweza kukaa naye muda mrefu. Tumejuana, tumefahamiana, tunajua mapungufu yetu, tunajua yani tuna lugha zetu. Kwa hiyo nadhani mtoto wangu amepata mama sahihi.
Alafu ni kama una celebrate vitu viwili kwa pamoja, kama na kumbukumbu nzuri. Nakumbuka kwamba shemeji mlianzana ilikuwa ni mwezi wa 11 fulani hivi, miaka kama ni 7 kama sikosei.
Yeah, kama miaka 7 hivi.
Kwa hiyo mnasherehekea pia anniversary ya miaka 7.
Pia tunasherehekea anniversary ya miaka 7. Bwana, sio mchezo.
Alafu kitu ambacho nakikumbuka kabisa, najua tarehe hii ambayo wao wamejua kwamba umepata mtoto ni tofauti na uhalisia, cause I was there wakati ambapo kina happen. So ile tarehe kamili pia ndo siku ambayo ilikuwa ni anniversary yenu.
Yeah, ilikuwa pia tarehe ya anniversary na pia ilikuwa ni tarehe ya birthday yangu, ila tu imepishana miezi miwili, lakini tarehe ni ile ile, so tumezaliwa tarehe 1.
Miezi, yes. Hii tarehe 15 unaichukuliaje?
Tarehe 15 ni tarehe ya baraka sana kwangu.
Okay.
Ya, 15. Naishukuru sana.
Hatari sana. Umeshapata mtoto sasa hivi unaitwa baba.
Tunaona hata sasa hivi wenyewe tunafanya interview ni 15.
Da, kweli alafu mwanangu. Sasa hivi ni saa 9. Kwa hiyo 15 tena. Hii hapa jamani, Abdi au unadanganya ndugu yangu. Hii ni 15 pia. Kwa hiyo hii tarehe hii 15 kama ina kitu na wewe.
Ya, ina kitu. Ina kitu.
All right, nice stuff.
Unajua hata kwenye muziki nilitoka nikiwa na 15.
Ukiwa na miaka 15.
Yeah, sasa hivi na mwaka wa 14, so na miaka 29 sasa.
Hatari.
Kwa hiyo ni 15.
Ni 15. All right. So mtoto wako najua umeongea kidogo kidogo pale mwanzo, lakini sasa hivi umekuwa baba. Kwa mara ya kwanza umepata hiyo experience. Nataka nijue ni kitu gani ambacho kimechange sana kwa huu muda mfupi ambacho unaweza ukashare na watu, na mtoto wako pia unatarajia uishi naye vipi?
Mtoto wangu mimi kwanza mimi nimefurahi na nimeweza kuipata ile heshima ya mwanaume sasa. Naweza kusimama nikasema naweza kushiriki vikao vya wazazi. Hiyo ni kitu kikubwa sana, au sio? Naitwa mzazi na yani unajua nimefanya birthday kwa mtu ujue. Mtu ana cheti ujue cha kuzaliwa ujue, yani kinaenda na Abdulaziz Abubakar Chende.
Bwana.
Unaona bwana, ni kwa hiyo sio jambo dogo. Tumetimiza pia neno. Ni swala la utukufu hilo pia. Alafu kingine, maisha yangu kiukweli yamechange sababu nimejikuta kwanza nimempa muda mwingi. Kanifanya pia nimekuwa yani nimekuwa nikipenda watoto. Na kitu kingine ambacho amebadilisha maisha yangu, sikuwahi kutarajia kama nitaweza kuongeza viewers kwenye Baby Shark kwa muda yani kwa siku mimi nikawa nimeview mara nyingi kuliko watu wengi.
Noma sana.
Yeah.
Hatari sana. All right. Kwa shemeji sasa hivi. Unajua ndio amekupa hii heshima kwa mara ya kwanza. Nini ambacho ungetamani kumwambia?
Nadhani anastahili heshima kubwa sana. Na ndio kitu nachomwahidi. Tumlee mtoto wetu pamoja, tupendane. Mtazeeka naye pamoja. Yeah.
Kumbuka juzi baada ya tukio kutokea, ulikuwa unaniambia kila saa unanifuata unaniambia bro, wanawake wanatakiwa kuheshimika sana. Kaka, wanawake ni watu wa kuheshimu sana. Nini ambacho ulikiona mpaka ukaona da hii heshima inabidi iongezeke?
So mchezo, so mchezo. Nimeona mateso yake alivyokuwa na struggle mpaka mtoto anapopatikana, kiukweli da so emotional. Wanawake ni watu wa kuheshimiwa sana sana.
Kuna mtu ananikumbusha hapa ananiambia, Azuu, mbona ulishuhudiaga ile pete ile ambayo Shemu alivalishwa back in the days, lakini watu labda hawajaona official au hujaamua kukiweka wazi, lakini Shem sisi kupiga mpunga lini?
Mpunga muda wowote. Ni muda wowote, muda wowote.
Mpunga sasa hivi muda wote.
Kwa hii heshima.
Na vikao tumeanza.
Muda wowote, yani muda wowote. Kwa hiyo ni masuala ya kheri, masuala ya kheri huwa yanasemeka gizani, alafu huku tu watu wanapewa taarifa kwa sababu pia yana macho.
Sure.
Na kuna macho wengine ni mema lakini mengine yana kiini, ndio maana unasikia kiini macho.
Kuna mtu anakutazama sasa hivi, yani wanatamani hili swali liulize sana, watu wanataka kujua mtoto anaitwa nani?
Mtoto jina lake bana, jina lake nadhani alijua mama yake.
Mamake anajua.
Na mama yake sasa afanyage interview.
Bwana.
Unaona mtihani huu.
Mtihani kweli.
Kwa hiyo mimi nadhani tu tumuite Junior.
Junior. Na ndio maana nimeona hiyo JJ.
Ya, ndio maana mimi mwenyewe ananiita Baba Junior.
Baba Junior.
Ya, ka Junior kako hapo, hakana kabaya.
Hatari sana.
Yeah.
Hongera sana pia, Goma still inaendelea kufanya poa sana Janja. Kilimanjaro imekuwa na blessings nyingi sana pia, siku hadi siku tunaona namna ambavyo inaendelea kufanya poa. Chochote cha kushare na watu wako kuhusiana na muziki wako?
Kiukweli kwanza nashukuru kwa mapokezi ya Kilimanjaro kwa sababu imekuwa ni wimbo ambao kama hujatoka, kama uko usiku nje na hujausikia basi jua haujatoka nje. Yeah. Kwa hiyo umekuwa ni wimbo ambao watu wana vibe nao. Na niwashukuru sana watu na watarajie vitu vingi vizuri vinakuja.
Unyama ulikuwa unahusika hapo kwenye issue ya mtoto peke yake, so maswali mengine pia siku nyingine wanangu. Big shout out sana pia kwa Abdi Malik fundi picha nyuma ya kamera. Abdul.
Mtoto wangu mimi ana mapendo kwa sababu kipiga hii miezi hapa alipatikana Valentine.
Sikia, oya, sikia. Njoo, njoo. Kwa hiyo ujauzito ulizama kwenye pale.
Mambo ya vacation imejibu.
In case ulikuwa hujui basi umejua. Hazuu, that's my name.